Uhai wa Injili. Karibu mpendwa mtazamaji wa TV Tumaini na Redio Tumaini katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 31 mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya kwanza aya ya 14, sura ya pili aya 8 hadi ya 10. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya pili aya 7 hadi ya 9 na ya 13. Injili takatifu inatoka katika kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua riziki zao, huongeza matamvua yao, hupenda vitu vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayedhiliwa atakwezwa. Neno la Bwana. Karibu katika Uhai wa Injili, mpendwa mtazamaji wa TV na Redio Tumaini. Katika somo la kwanza tumesikia kutoka kitabu cha Nabii Malaki. Kitabu cha Nabii Malaki kinawaonyesha wana wa Israeli walipotoka utumwani Babeli. Wana wa Israeli walipotoka utumwani katika mateso na mahangaiko baada ya kumkosea Mungu. Mungu kwa huruma yake na upendo wake anawaokoa na kuwarudisha tena. Walipotoka walikuwa watii, walikuwa wasikivu, walikuwa watulivu, walikuwa na moyo wa kusali, walikuwa na moyo wa kupenda kuwa karibu na Mungu. Hiyo iliwasababisha kuwa na nguvu, iliwasababisha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu baada tu ya kutoka utumwani kurudi katika nchi yao. Lakini baada ya muda mchache, baada ya muda mfupi wa kuwa na utulivu na amani na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, walijisahau tena, walimkosea Mungu tena, wakarudi katika maisha ya dhambi, maisha ya anasa, maisha ya dhuluma, maisha ya rushwa, maisha ya kuoneana, maisha ya kumsahau Mungu na kumwacha Mungu, maisha ya kutokuwa kupenda kuwa karibu na Mungu. Tamaa ziliwatawala. Lakini hayo yote yalisababishwa na nini? Hayo yote kama Malaki anavyotuambia tulivyosikia katika somo la kwanza, yalisababishwa na viongozi wao, yalisababishwa na makuhani wao, yalisababishwa na viongozi wao wa dini ambao hawakuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu, ambao hawakuongoza taifa hili, taifa lao vizuri kiimani.
Waliwaongoza kwa maneno, lakini kwa matendo yao ilikuwa tofauti. Hiyo iliwafanya wapotee kabisa katika maisha mazuri, maisha ya kimaadili, maisha ya kumtumikia Mungu, maisha ya kuwa karibu na Mungu. Walikosa watu wa kuwaongoza vizuri na taifa likaharibika tena. Katika somo la Injili tunasikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwakaripia Mafarisayo na waandishi. Kristo anatumia lugha kali anapowakaripia Mafarisayo na waandishi ambao walipenda sifa, walipenda kukaa viti vya mbele kwenye sherehe, walipenda kukaa mbele kwenye masinagogi, walipenda heshima, walipenda kusalimiwa masokoni na kila mahali wanapopita. Walikuwa ni watu wa sifa waliopenda kujitanua na kujionyesha kwamba wao ni watu bora, wao ni watu bora kuliko wengine, wao ni watu wa muhimu kuliko wengine. Hiyo sifa iliwafanya wajisikie fahari. Kristo anawakaripia kwa sababu ya maisha yao. Naelekea kumaliza, umekata.
Utaanzia hapa hapa, Kristo anawakaripia kwa ajili ya kwa maisha yao.
Je, tena waka.
Unaanzia tu hapa. Tuendelee.
Kristo anawakaripia kwa maisha yao, kwa mifano yao mibaya wanayoitoa mbele ya watu, kwa sababu ya kuwatungia watu sheria nzito, sheria nyingi, taratibu nzito, taratibu ngumu kuzishika, ambao wao wenyewe hawakuzishika sheria hizo, hawakuzishika taratibu hizo. Waliwapelekea watu wazishike sheria na kuwakandamiza na kuwalazimisha watu wazishike, waziishi sheria hizo. Kristo anawakaripia kwa sababu hiyo, kwamba wao kama viongozi hawakuwa wa kwanza kuziishi zile sheria, hawakuwa wa kwanza kuzishika zile sheria, hawakuwa wa kwanza kuzishika tamaduni walizojiwekea. Tumuombe Mungu basi katika Dominika hii kila mmoja wetu, Kristo anatuambia awe mtumishi, yule aliye mkubwa na awe mtumishi. Kwa Mafarisayo na waandishi walipaswa kuwa watumishi wa watu waliowaongoza. Kristo anatuambia pia yule yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhiliwa atakwezwa. Ni unyenyekevu, utulivu. Ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mtulivu, Mungu atakukweza, Mungu atakunyanyua. Tumuombe Mungu atujalie neema hiyo na fadhila hiyo ya unyenyekevu na fadhila ya utumishi, kuwatumikia watu tulioaminishwa, kuwatumikia kikundi cha watu tulichopewa kwa unyenyekevu, kwa utii na usikivu, na Mungu atatunyanyua, Mungu atatusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya neno la Mungu imeletwa kwenu nami Padre David Joseph Ngate, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, paroko msaidizi parokia ya Manzese.